Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo Alhamisi, huwa tukifunga darasa yetu hii ya wiki kwa kusomeana mada ya fiqhu tahawulat, utambuzi wa mabadiliko mbalimbali katika maisha yetu ya kidunia na kiimani. Jana tulikuwa tumekomea kuelezea hali ambazo zimepelekea leo hukumu ya Kiislamu haiongozi maisha ya Waislamu, kwa maana ya kwamba watu wameona uzito kuishi ndani ya kitabu chao, na mmomonyoko kama huo unazidi kushika kasi. Tukawa tumekumbushana masala kama hayo kwamba hiyo ni ishara mbaya, ni ishara ya kuonyesha kwamba nguvu ya Uislamu inakwenda kupotea. Na tukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa ikituasa kwamba waliotangulia wote walikuwa katika uimara na kutekeleza dini yao ndio wakafaulu. Sisi leo tu katika kudanganyika, kuacha dini yetu, kuifanyisha kazi kwa kudhani kwamba ndio tunafanikiwa, kumbe tunafeli. Ndio Mtume akatwambia jana, tulisoma hadithi hii kwamba Mtume anasema kuambia masahaba na wote waliokuwa kama amana bihi suduru sahaba, kama walivyokuwa vile wameamini wale wa mwanzo mwanzo miongoni mwa sahaba wa imati alibeiti na viongozi katika family ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wote tungekuwa tunajua haya yaliyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ndio kufaulu kwenyewe, basi tungekuwa na hali hii ya kutekeleza hizi hukumu kwa kutwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau wallahi lau ta'lamuna, na mwapa Mwenyezi Mungu laiti mtakuwa mnajua nyinyi ma a'lamu, yale ambayo ninayajua katika ufunuo alionifunulia Mwenyezi Mungu, la dhahiktum qalilan, basi mngelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Tena Mtume sana anaongea kwa confidence, kwa maana kwamba ameweka katika maneno yake taukidi kwamba la dhahiktum, yani wallahi mngecheka qalilan kidogo, wala bakaitum kathiran, na mngelia kidogo kwa sana. Wama taladhatum bin nisai, na wala msengeona ladha ya wanawake, ala alfurush, katika hayo magodoro yenu. Wala kharajtum ila suudati taj'aruna ila Allah, na mngetoka nyinyi kwenda sehemu mbalimbali za juu, za mwinuko, za hali mbalimbali tofauti tofauti, kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia zile hali zetu zinazosumbua. Lakini leo hakuna mtu anaojali hili, maadamu anaona dunia yake anaipata sawa sawa, anamridhisha Mwenyezi Mungu au hamridhishi Mwenyezi Mungu, hana habari juu ya hilo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungekuwa tunajua na masahaba walivyokuwa wakielewa, basi sisi tungekuwa wachache wa kuenjoy, wachache wa kujisahau. Lakini kwa kuwa hatujui, ndio maana tunafanya hivi tunavyofanya. Na hii ni tunasema ni maumbile ambayo watu wote tuko nayo, au ulimwengu na walimwengu wake ndio wako hivyo. Kitu chochote kwa ukijui ni wepesi kukiacha na kukidharau. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema ajulishwe, atangazwe, asemwe, watu wamsome ili iweze Kuheshimika na kueleweka. Utaona leo hata watu wanaofanya fanya fujo, wanaoenda sivyo ndivyo, ukiwachunguza ile understanding yao katika ilmu au katika jambo kiujumla la kujua, wako chini sana wale wanaoleta ugomvi. Lakini mtu akiwa ana ilmu ya kutosha hawezi kuleta ugomvi, hawezi kuleta mpasuko, kwa sababu anaelewa njia hii mtu akipita anatokea huku, au masala haya yalivyokuja, kuna kauli hii na hii na hii. Kwa hiyo hakuna haja ya ugomvi kwamba lazima mimi ndiko sawa, wengine wote wako wrong. Inakuwa hawezi kufikia hivyo kwa sababu ile ilmu anayo. Lakini kama hakuna ilmu ndio wepesi. Hata kumwambia tutoke barabarani, kwa sababu kashasoma hadithi zake mbili, atatoka, ataenda kufanya fujo, kwa sababu ana uhakika bwana kashasoma hadithi zake mbili, kumbe ajui zile hadithi kuna riwaya 70 zinazoweka sawa, kuna lugha ya hadithi inayorekebisha, kwa kuwa lakini hana ilmu. Na hii ndio mifumo ya wale wasiotutakia kheri, kutuzuia ilmu. Kila ilmu utaambiwa bid'a, usisome nahwu bid'a, usisome mantiki bid'a, usisome sarf bid'a, usisome fiqh bid'a. Watakao usome nini? Usome hadithi na aya za Qur'an. Sasa hiyo aya ya Qur'an na hadithi hizo ni lugha, hiyo ni lugha, na kila lugha ina skills zake za kuifahamu hiyo lugha, uitambue. Sio mujarradi tu wa kuelewa ile maana ya lugha ya pili, maana kwamba ukaweza kutumia lugha katika lugha ya pili. Kwa mfano neno la Kiarabu ukaweza kutumia kwenye Kiswahili hilo neno, ukajua kwamba hili linatumika hivi ndio imetosha. Hapana, kuna utaratibu wake wa kuelewa hizi lugha zote. Sasa ili uweze kufikia ufahamu mzuri, ndio nataka usome vitu kama hivyo, usome balagha, usome mantiq, usome nahwu, usome badii, usome mambo bayani, usome mambo ya arudhi, usome mambo ya tahawurati, ilmu al-kalam, usome vitu tofauti tofauti. Uje katika upande wa sharia na usome usulul fiqhi, usome musalah hadith. Hizo zote zinakufanya wewe sasa ule ufahamu wako unakuwa vizuri. Lakini sasa wao wakashika hapa, wajua wakijua hizi elimu zote hawa watakuwa na ufahamu mzuri, tutashindwa kuwagawanya. Kwa sababu mtu, yani ndio maumbile, mtu akiwa hana kitu wepesi kuchukua ajenda yako na kuipractice, kuifanya, kwa sababu unatumia namna ya kumforce ile, kumtengenezea mazingira ya kumshawishi, mara akabeba. Akishabeba akitoka kunalipuka, mpaka kuja kutanabahi baadaye watu washaumia, washaathirika. Hii ndio mifumo wenzetu wanaotumia. Kwa hiyo nao ilitumika hii wakati hizi ilmu zipo, zenyewe automatic zipo toka kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anashushiwa hii Qur'ani, mpaka wale Waarabu wenyewe wakashangaa wakasema huu ni muujiza kweli, kwa sababu walikuwa ni mafusaha, walikuwa ni bulagha, walikuwa ni watu ambao wanajua fasaha kwa ukweli, wanajua balagha kwa ukweli, lakini wakawa wamesarenda kwamba Qur'ani it's a different thing, tofauti kabisa tunavyojua. Sasa kila zama zinapokwenda zile ilmu, sio wale Waarabu wa kipindi hicho kwamba wanafahamu salikia, wanafahamu kwamba ile salika tu ya wao ilivyo wanafahamu, la, inabidi tuzisome. Ndio zile ulama sasa kwa kuhofia kwamba ilmu hizi zitapotea, watu watakuja kufahamu miguu juu kichwa chini, wakaona waziandike. Baada ya kuwa tunazijua zile automatically kwamba tuwe tunazisoma sasa, ndio zimewekwa. Lakini inakuja kampeni na mbinu kwamba zisome hizi. Mtu anaona Uislamu wake mkubwa sana, akishasoma Bulughul Maram akapata na tafsiri yake Ibn Kathir, alhamdulillah, Sheikh Kabir katika biladi, hafai huyo, usimwambie kitu kwa maana hadithi na aya. Hiyo hadithi na aya unaifahamu? Tatizo sio hadithi na aya, tatizo ala mafhumu man, ala mafhumi man, juu ya ufahamu wa nani hiyo aya na hadithi. Maana ukitulazimisha kwamba lazima tufuate tunavyotaka wewe, maana utakujua ufahamu wako wewe, unapigania ufahamu wako sasa. Lakini ukisema kwamba tufahamu kama inavyohitajia sharia, ndo hatuna budi sasa kuwafuata nani? Wanachuoni waliobobea, wameeleza, wamefasiri. Sasa kuwafuata wanachuoni ndo unaingia katika hizo ulumi ambazo hazitakiwi, kila kitu hakifai.
Na laiti tumeona watu wangapi wamekuja na mlipuko, lakini kwa kurejeshwa kidogo, wakasoma kidogo tu, hali zao zinatulia. Kwa sababu gani? Kila kitu kipo. Na sasa hivi mashallah kuna mambo ya recording, utasikia zile rekodi zao za mwanzo walikuwa wakali mno, walikuwa wakiropoka mno, walikitukana watu mno, lakini sasa baada ya kuwa wameshaambiwa bwana, katika elimu kuna moja mbili tatu, wamerudi sasa tofauti. Kama anahofia jamaa wake ndo washamjua yeye ni mtu fulani, asije akakosa huo ugali na tonge, basi ukaa kimya, afanye tena zile lecture ambazo zina utata ndani yake, kwa sababu msimamo wake alionyesha ni hivi na sasa amesoma hivi. Hii ndio ilivyo. Na Mtume akasema wallahi lau ta'lamuna, na Mwenyezi Mungu, lau mtakuwa mnajua ma a'lamu, yale ninayojua, la dhahiktum qalilan, mngelicheka kidogo, la bakaitum kathira, na mngelia sana. Wama taladhatum bin nisa'i ala alfurush, na wala msingepata ladha ya wanawake katika hayo magodoro. Kwa sababu gani? Mnajua kuna muhimma. Mtu anaokuwa anashughulishwa siku zote hawezi kufikiria mambo ya entertainment. Nadra inakuja. Tazama walivyokuwa wakishughulikia mpaka mwisho mwisho hii dola Uthmania, watu walikuwa busy vipi? Jambo la kijamii linavyokwenda. Hata mtu akiwa anataka kuoa pia basi jamii inashiriki kwa namna nzuri. Kulikuwa hamna mambo ujinga ujinga kama hivi leo. Kwa sababu nini? Kwa sababu walikuwa wanajua Uislamu unataka nini. Leo tumefunikwa, Uislamu wetu hatujui unataka nini. Ile jana tulikuwa tukizungumzia nini? Qarar. Sasa tuangalie, kwa sababu lianna Rasul sallallahu alaihi wasallam alima ma lam ya'lamuhu ghayruhu, Mtume sallallahu alijua yale ambayo watu wengine hawayajui. Wa sahabatuhu kadhalika wa ahlu baitihi kadhalika, alamu min ilmihi ma rafa ladayhim mustawa al-isti'dad, walijua mambo yaliyowapeleka mustawa wa juu zaidi wa kujiandaa kila leo wao katika jambo. Kwa hiyo panga hicho wamefikiria umma, fikra yao ilikuwa katika umma, haikuwa katika mambo yao personal issues, walikuwa katika umma. Na ukiwa mtu unafikiria umma, kila kitu utafanya in account, utajua katika hesabu yake kwamba labda mimi haya nataka niongeze wakiwa kwanza pia, lakini kuna mwenzangu huyu atakuwa hata mke mmoja bado hajajaliwa. Kwa nini mimi nafasi nilikuwa nayo nisifanye kwa huyu? Au kwamba bwana mimi namuoa kwa sababu alikuwa hana, mimi ni mstiri, hana pakula na nini. Yupo mmoja asiweza, hana hata nguvu ya kuoa, tumchukue huyu amuoe na wewe unamlisha tu, kwa sababu uko katika fikra ya umma. Lakini kama hauko fikra ya umma, utaona wewe ujifanyie mwenyewe tu, limbikizo tu, hili lije na hili lije na hili lije. Hawakuwa hivi watu wa mwanzo wetu. Wale awaili wale hawakuwa hivi. Ndio mara nyingi sana utaona yule mukaddima tunaotoa mara nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu subhanahu jamaa fil aslain, yani kitabu wa sunna, na akawafanya wanachuoni wa muadili mathalith, na wanachuoni wakawafanya wa hivyo nini, ilaja al-awail wal akhir, ni tiba kwa wale wa mwanzo na wa mwisho. Tukitaka kufaulu tufuate mfumo ule wa mwanzo wetu, waliokuwa wenzetu wa mwanzo wamefaulu vipi, ndio na sisi twende hivyo hivyo. Ilajal awaili wal awakhir ni maneno au mukaddima unaotolewa kwa lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri yake ni kubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu amezikusanya hizi asli mbili zisaidie watu, akaweka wanachuoni wa muadili mathalith, watatu wake akaweka ni wanachuoni kuwa ni ilaja, ni tiba awaili, watu wa mwanzo, wal awakhir. Na sisi tutakaokuja tiba yetu ni nini? Ni hiyo kitabu wa sunna wal ulama. Lazima ulama tu tuwajue, tuwasome, tuwafuate, kwa sababu ni amri ambayo imekuja kwa kitabu chetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umma wal yaqadha, na walikuwa wako macho saa zote, sio kama leo tumefungwa, tumevubikwa akili yetu, hatuko kabisa katika yaqadha, tumelala. Mtu anaona alhamdulillah bwana, mimi bwana mtoto wangu amehifadhi Qur'an bwana, alhamdulillah bwana. Sasa what is the next? Ameshahifadhi Qur'ani, ukimwacha hivi mara kesho ataenda kupewa vape huko. Akishapewa vape ataanza kujihisi yeye ndo ana authority kila kitu.
Ishakuwa tena hataki kuelekea, hasikii, shida katika jamii. Kwa lazima tupambane kuelewa malezi ni nini yetu sisi wenyewe na jamii inayotuzunguka kwa jumla. Sisi ni watu wa umma. Mtume anatuambia katika hadithi nyingine kwamba katika hali za waumini ile tawadihim wa taatufihim, kule kupendana kwao na kushikamana kwao ni nini? Kalbuniani wahid, kama jengo moja tu, yashudu ba'dhum ba'dha, inashikilia tofali hili, inashikilia tofali la pembeni, inaenda la juu mpaka ukuta unakuwa. Sasa ukitaka kufanya mambo peke peke yako, jambo halitokwenda katika kila eneo, kiuchumi, kiafya, kitabia, lazima tubebane, twende kwa pamoja pamoja. Ndio Qur'ani, ndio hadithi zinasisitiza namna hiyo. Faashu fi qalaqin wa raha, wanatuambia wanachuoni kwamba maswahaba na watu waliofuatilia katika waliishi fi qalaqin, katika hali ya dhiki, wa raha, na pia wana raha. Yani kuna wakati wanafurahi, kuna wakati wanakuwa katika, kama vile mtu anapokuwa katika stress, anakuwaje hali yake? Hawezi kuwa na utulivu wa moja kwa moja. Kuna wakati yuko hivi, kuna wakati yuko hivi. Sasa na sisi kama waumini tutakuwa, ili tupate maendeleo na wepesi, tuishi hivyo. Sio saa zote wewe unaona kawaida tu kawaida tu, hushtushwi na lolote linaokusumbua katika jamii yako, wala huna plan, wala hufanyi mikakati, wala hujitoi kwa ajili ya kufanikisha, ima ni wewe sababu ya wawili watatu au kwa ujumla. Maana ukitengekea wewe atatengekea na familia yako, ukitengekea familia yako watengekea jirani zako, ukitengekea jirani zako, wahaluma, inakwenda mpaka ulimwengu wote. Leo tuangalie faqdul hawiya, kusudio hili limepotea vipi katika nyoyo za Waislamu. Jana tulisoma qarar, hukumu, kwamba imekuwa ina udhaifu katika maisha ya Waislamu. Hukumu haiko tena, watu hawataki kuhukumiwa kitabu, hawataki kuhukumiwa na hadithi, na wanahukumu kitabu na hadithi wanataka kwa njia ambayo ya mtazamo wao tu, ukiwa mtazamo wa watu wengine sio. Imefikia hali kama ndio maana ile nini, fuqdani alqarar, kukosekana ile qarar. Sasa fuqdani alhuwiya, lile kusudio la Uislamu limekosekana vipi? Anatuambia shekhe, kukosekana hii qarari alalami, hukumu kwa ulimwengu mzima, dhallat alqaumiyya, umeendelea ubinafsi wa qaumia. Qaumia manake watu fulani watu fulani, sisi bwana wa Tanzania, sisi bwana wa Swahili, sisi bwana wa Arabu, imeendelea dhallat alqaumia. Kisha walqabalia, na ukabila bwana, sisi bwana Nahdi bwana, sisi bwana ni Wandengereko bwana, sisi ni kadha wa kadha, imeendelea hiyo bwana. Wal asabia, na kishipa ambacho uzalendo usiokuwa na macho. Wataifia, na vikundi. Wal ailia, na mambo ya kifamilia, yote yameendelea. Taabuthu biistiqrar, inavunja vunja au inachezea ule istiqrar, msimamo sawa sawa. Watudamiru abniyatahu, na inavunja jengo lake lile la Uislamu, kwa sababu vitu hivi tulivyosema hivi, qaumia manake ule utaifa, qaumia, kabalia, ukabila, asabia, uzalendo ambayo usiokuwa na yani kinasema sio uzalendo, maana uzalendo mara nyingi ni mzuri, lakini kishipa, yani kuungania jambo mimi tu, mimi ndo nafahamu vizuri, wengine wote hawafahamu, wengine wote hawapo, wengine wote hawajui dini ila mimi tu. Kwanza mtu mwenyewe hujasoma, alafu umechukua kwenye media kwamba hii hakuna jamani, haijakuwepo zamani ya Mtume. Unajua wewe zamani ya Mtume, wewe mwenyewe haukuwapo. Nini hiyo? Asabia, kishipa, taifia, salafi, sufi, sunni, shia, namna hiyo yani tunakwenda namna nini? Taifia. Kisha ailia, familia yangu, familia fulani, familia kadhaa, familia kadhaa. Hii ndio imetuharibia kukosa ule msimamo wa Uislamu, na inavunja jengo lako, tahriqa shajara, na unaunguza kabisa mipango yake, wa afkara huwa man khalfaha, na wale kuja nyuma baada yake wote ni hali ni hiyo. Na yote nini? Ni shughuli ya sheitani. Shughuli ya nini? Ya sheitani. Kama tulivyosema, sheitani anashughulikia mambo mawili makuu.
Kuwaondosha watu katika tauhidi na kuwafanya watu wasikae pamoja, kuwaondosha watu katika tauhidi. Hii ndio shughuli yake yani, hata akida za watu zisikae sawa na pia watu wasiwe kitu kimoja. Sasa yoyote anaoenda katika ajenda zao atafanikiwa. Kwa hiyo kukuta kwamba watu tumekuwa hata usiba hamatul qarari, mambo ya hukumu yote yakaondoka kwa sababu hili kusudio limekosekana. Hata leo imefikia kwamba alilmu pia mujazza bimaqbudh badil umam, kwamba makusudio pia hata ya kujifunza shaharibika, imebaki katika ile bidail umam basi. Hawa wanataka wasome hivi, hawa wanataka hivi. Kwa hiyo ikakosekana fuqdani alhuwiyati wal i'tidal bidhawati, mbakia kwamba kukosekana huko imebaki watu wanaendelea katika i'tidadu bidhawati, kwa mimi fulani, wal hayati, sisi taasisi yetu bwana, wal muassasati, na mambo mbalimbali ya community, wa jamaati wal jumuiyati, mambo ya taasisi ndio baki hivyo, taasisi fulani ndio wewe watasaidiana wao tu, hawaangalii watu wengine. Hii yote ni kwa sababu gani? Watu wameacha ile huia ya Mwenyezi Mungu, nayo ni ipi? Ni sha'nil umma, jambo la umma liwe sawa. Kwa kuwa wameacha hivyo, nasullaha, wamemsahau Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akafanya fa ansahu anfusa, Mwenyezi Mungu akawasauzisha. Ulaika humul fasiqun, wao ndio mafisq, wao ndio wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wako mahodari wamepoteza hii huia ambayo iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, kwamba watu waje kuishi katika utaratibu mzuri, wawe katika hali ya kupendana, ya kuwa pamoja, ya kupeleka maendeleo mbele, wakaiacha yote. Hata tamakkana, mpaka akapata nafasi sasa, man sanaa qawalibal haishati wa matmusi alqarari wal huwiyat, mpaka wakashika sasa wale wenye nafasi ya uovu kuwavurugia wenzao, wakawa wamezishika nafasi kama hizo na kuendelea kuwavurugia wengine wasiweze kuwa na karari yao, wasiweze na ule kusudio huiyati. Imebaki tu ya'lamuna, kama mlivyotuambia, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wamebaki wanajua tu dhahir ya maisha ya dunia, lakini hawajui ile bila hakika maisha ya dunia ndio dini yenyewe. Mbali na hilo, wahum fil akhirati, na wao kwa jambo anil akhir la akhira ghafilun, wameghafilika kabisa kwamba kesho hakuna akhira. Ndio maisha tunaishi leo, kila mmoja anapambania leo yake tu, kila mtu anapambania dunia yake tu, yuko tayari adhurike, aumize, awe yeye hayuko katika radha Mwenyezi Mungu, yuko sawa. Na njia waliokimbilia kama ulama waliotuambia mpaka tumefikia hali hii ni vitu vifuatavyo: kwa fasala ta'lima ani tarbia, wakaiweka mbali taalim, kujifunza na malezi. Yani sasa hivi watoto wanaosoma wanasoma kwa ajili ya shahada, wanasoma kwa ajili ya kazi, hawasomi kwa sababu kwamba tuna jukumu la kuilea jamii, tuna jukumu la kuleana. Hawasomi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kwamba walichofanikiwa wale ambao wasiotaka nguvu ya Uislamu iwe, walifanya kitu hicho, kwa fasala taalima ani tarbia, wakapambanua kwamba kusoma ni mbali na tarbia pia ni mbali. Ndio watu wanaangalia leo jamiati nyingi, mambo ya nini ya maadili hakuna. Tunasema ile adabul watani, civics, adabul watani, yani mambo katika nchi yako yanatakiwa yaende kwa nidhamu fulani, zimekuwa hazipo sasa hivi kwenye grade za juu, wameziondosha. Utasoma huku chini chini tu basi, mwisho labda umejitahidi sana sekondari dani. Baada ya hapo process kwenda mbele hazina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu akilelewa vizuri matokeo yake ni mazuri, na wao hawataki uzuri, wanataka ajenda zao zifanyiwe kazi. Fasala taalima ani tarbia. Hata ukija katika huku pia katika mambo ya kiimani, jamiati zote wanazosomesha utaona mambo ya tarbia na kulea yanaishia huku chini katika thanawia. Kisha wamepambanua pia ad-da'wa anil hikma, kule kulingania watu wamekupambanua na hikma, kwa mambo ya hikma haihitajiki bwana. Wewe unaijua aya pasuka tu, unaijua hadithi bomoa bwana. Wakati mtume wa Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa haja, alitumia hikma, alibeba kwanza, akamwambia la, la, la tarmizuhu, simkaripie kwanza, mwacheni kwanza. Sasa ndio hikma. Akimaliza pale akamfuata, akamweleza, bwana, nyumba hii imejengwa kwa ajili ya ibada, haikujengwa kwa ajili kadha kadha. Lakini sasa leo wewe ukishakuwa na hadithi yako na aya, watu watakuelewa. Au nimerudi mimi university, nimetoka jamia sasa hivi, na uzuri wenyewe kwa jamia yenyewe umesoma nje, nimetoka Ummul Qura bwana, nimetoka Madina tu university, hatuelewani na kuwa saa zote wewe huna muamala mzuri. Ndio hiyo sasa wamefasiri dawa tena, unaambiwa jirh wa ta'dil bwana. Kuna kitu katika mambo ya hadithi yani kumbainisha mtu hali yake ili ile hadithi yake isichukuliwe. Kwa lugha ya kitabu inaitwa ajirh wa ta'dil, yani kumjeruhi mtu kwamba huyu hafai, na ta'dili kumfanya mtu huyu anafaa. Nakwambia hey, lazima tuseme wazi, hii ni mimbabi jirh wa ta'dil bwana. Lakini ghibta anil hikma, umekuwa mbali na hikma. Lazima dawa inataka hikma ili mtu ufanikiwe. Kwa hiyo umefanya juhudi, umepambanua hii. Tumepambanuliwa taalimu kwanza na malezi, kisha tukaambiwa ile dawa yenyewe imekuwa mbali na nini? Na hikma. Wal mau'izati hasana, lazima wewe ukitaka kusema uwe kwamba unatoa mawaidha uwe mkali sana na wewe unakubaliana na mtu yoyote, yani uwe ni wewe ni wewe tu, ndio mawaidha yako atakuwa amesuluhi. Ukitoa mawaidha ya kule ya watu falsafa, hawa mashehe poa bwana, hawafanyi kazi yoyote, ndio tunayasikia na tunapata. Kwa hiyo kwamba ile hikma imeondoshwa, wal mau'izatu hasana imeondoshwa, lazima vurugu vurugu tu. Hii ni tatizo. Watasawufi anil madhhabiyya, pia utakuta hata hizi tasawufi, maana majina matatu wanatumia sana katika mambo ya kutengeneza moyo. Kuna poti linatumia at-tasawuf, kuna poti linatumia tazkia, kuna poti linatumia suluk. Zote hizi ni madululati ala ma'nan, zote ni madululu katika maana moja. Makusudio ni safaul qalbi wa kaifiyati wusuli la rabbi, yani kuusafisha ule moyo na namna gani utafika kwa Mwenyezi Mungu wako, ukaungana na Mwenyezi Mungu wako kwa wepesi. Basi wanasema kwamba hizi zimefasiriwa kwamba tasawuf imepambanuliwa na madhhab, yani kana kwamba tasawuf ni madhhab, suluki ni madhhab, yani kama imewekwa kitu fulani kwamba wewe ukisoma tasawuf bwana wewe hufai kwa, yani kama wewe madhehebu mengine, wakati sivyo. Katika kila jamii jambo la kuisafisha nafsi na tazkia linahitajika, halina kwamba dhehebu fulani au taifa fulani ndo wasome tasawuf wengine wasisome, wasome tazkia wengine wasisome. La, wote tunatakiwa tuishi katika hali ya nini? Ya tasawuf na tazkia. Wal madhhabia anil islam, wakapambanua hiyo kwamba wakachukua haya mapotepote makundi makundi ya madhhabu haya wakaeka mbali na Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kuungana, lakini haya madhhabu wameyatia chuki au wameyatia sumu, ikawa sasa ile roho ya Uislamu ndio huia, ile huia ya Uislamu, kusudi Uislamu leo maje limeachwa nayo ni nini? Ile i'tisam. Wewe kuwa Shafi'i wa nahnu muslimun, kuwa Hanbali wa nahnu muslimun, kuwa Hanafi wa nahnu muslimun, kuwa Maliki wa nahnu muslimun, kuwa utakavyokuwa, kuwa utakavyokuwa, lakini wa akhiran nahnu muslimun, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Inatakiwa watu walitakuwa waishi katika hilo, lakini hakuna. Yote hayo yamepambuliwa, hakuna hata kimoja. Wasada barnamiju shak, sasa wakaiinua ile programu ya kutia na mashaka mashaka, wadhanni bil ithm, na kutia na madhambi. Ukifanya hichi bwana utapata dhambi, utaingia motoni bwana. Wewe unasoma maulidi bwana, wewe utakuwa kafiri bwana, wewe unaenda kuzuru makaburi bwana, wewe utakuwa kafiri bwana, wewe bwana unafanya kadha, wewe kafiri. Yani wakaeka barnamiji za kutia na mashaka mashaka tu na dhiki dhiki tu.
Almuradi jamani, katika elimu fi amanatu ilmiya, kuna kauli wanachuoni hawa na kauli wanachuoni hawa. Kwa nini wataka zako tu? Na masala ni ijtihadia, masala watu wamejitahidi wanachuoni, hakuna nasi qati'in kwamba hii dalili ndio moja moja kwa moja inafahamika hivi. La, huo ni mushkila na shida. Ndiyo kwamba tunakuja sasa tunagombana, hata ghada almuslim aduwa almuslim, mpaka imefikia sasa muislamu ni adui wa muislamu mwenzie, wakati itakuwa muislamu awe na adui yake mbali, ambalo tuliotajiwa alyahudu wan nasara, hao ndio wana vita na Uislamu. Kwa hiyo na anayebeba Uislamu anakuwa na vita na hao, lakini imegeuka, imekuwa sasa Muislamu adui yake Muislamu mwenzie. Huyu akimwona huyu salafi hafai huyo bwana, huyu hataji maulidini huyo. Akimwona huyu bwana sufi, hao bwana watu wa khurafi hao. Yani tumebaki hivyo sasa. Kwa hiyo hata ikitokea jambo lolote la kutaka kutuunganisha na kutupa nguvu haliwezi kutokea, kwa sababu tumepoteza ile huwiyatul Islam, tumeipoteza. Nayo ni nini? Itisam. Naishu fi tasamuh, tuishi katika tasamuh, kila mmoja ana understanding yake. Hiyo tunakuachia wewe bwana, wewe unaswali unafunga hapa, wewe alhamdulillah, hujaelewa dalili zangu, ya Allah. Wewe unaswali umeacha kabisa, ya Allah, hujaelewa dalili zangu, mimi iktana'tu bidalaili, nimejitosheza na dalili zangu, itosha. Lakini kwa nini wewe bwana ufunge hapa? Wewe sio bwana, wewe ni mtu khurafi bwana, khurafi kadha kadha. Ndio tulipofikia hapo, tumegawanywa kwa mpaka imekuwa sasa Muislamu ni adui wa Muislamu mwenzie, baada ankana kama alivyosema Mtume katika sahihi Bukhari na Muslim kwamba almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu, attaqwa hahuna taqwa, yote imeondoka ile. Muislamu ndugu yake Muislamu hawezi kumdhulumu, hawezi kumfedhehesha, hawezi kumhadaa, hawezi kumfanya jambo baya, kwa sababu mambo haendi kwa madhhar, kwa appearance ya mtu, inakwenda kwa takwa ya Mwenyezi Mungu hapa moyoni kwako. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamuna qawla fayatabuna ahsana, atujalie tubadilike, tuwe na umoja na mshikamano. Mimi kutokuwa na ndevu sio sababu wewe usinisaidie, ni tatizo la kijamii. Haiko hivyo kabisa. Mimi siweka kanzu fupi, kuna tatizo la kijamii, hatuna hospitali, watoto wanaharibiwa, watoto wanavuta mavepu, tusiungane tu kwa sababu wewe bwana unaweka ndevu, mimi siweki. Hii ni shida katika Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu aturejeshe, kwa sababu masala ikhtilafia, masala fiqhia, lakini ile itisamu ya mwanzo tuishike. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تآويل وتفاسير وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا عزيز بالإجابة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.